Panga mipango hapa ambayo ya muda mfupi na muda mrefu ambayo tunaweza tukatekeleza azma hii ili kufikia mwisho wa mwaka huu tunaweza tukapata meli za kitalii zikaanza kufunga gati katika bandari yetu ya Dar es Salaam.
Hiyo mipango ya muda mfupi ni ipi labda?
Mipango ya muda mfupi ni kuweza kufanya maboresho madogo madogo katika gati letu ambalo tulijenga la Roro ambalo litaiwezesha meli ya kitalii kuweza kufunga hapo, na vile vile kuangalia jinsi gani hawa watalii wakifika tunaweza tukawafikisha kwa haraka katika vivutio ambavyo viko Dar es Salaam au sehemu ambazo wanaweza kupata mahitaji ya hapo.
Mipango ya muda mrefu.
Mipango ya muda mrefu ni kuweza kupata magati maalum kwa ajili ya meli za utalii ambazo zitakuwa zina kila kitu ambacho kinahitajika kwa meli za utalii za kimataifa. Kwa mfano, utataka meli ikifunga, watalii wakishuka waweze kuingia moja kwa moja ndani ya maduka makubwa yenye vivutio mbalimbali. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo tutaamua sehemu ya kuweka na vivutio ambavyo tutaviweka pale.
Bodi ya Utalii Tanzania na mkurugenzi wa utalii wa Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa ajili ya kuzungumza na katibu mkuu anayehusika na uchukuzi pamoja na mamlaka ya bandari ya namna bora zaidi ya kuboresha utalii unaofanywa kwa njia ya usafiri wa meli. Kama mnavyofahamu, hii ni fursa kubwa sana kwamba tunaweza tukaongeza idadi ya meli zinazoleta watalii, na kusudio letu ni kwamba tutakapofanikiwa hatimaye meli ziweze kutua hapa, kuweka nanga hapa bandarini, afu watalii waingie kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama, kutembelea maeneo ya malikale, kutembelea mjini na kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kwa sababu ili tuweze kufikia lengo letu la kuwa na watalii takribani milioni 2 ifikapo 2020, na sisi tunafikiria kwenda zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ashasema tuangalie kwenye milioni 5. Tunahitaji mikakati ya aina mbalimbali, na huu ni mmoja kati ya mikakati ambayo tunauchukua, na tumefurahishwa sana na mapokezi tuliyopata hapa bandarini na maandalizi ya awali ambayo wenzetu wa bandari tayari wameshaanza kuyafanya, na tumeunda kamati ya pamoja ambayo itaanza kuangalia mambo gani tuyafanye kwa muda mfupi ili kuboresha zaidi namna ya kupokea meli hizi.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ambao naisimamia kama mkurugenzi mkuu mimi Engineer Deusdedith Sivi Kakoko, tunatoa shukrani za juu sana kwa viongozi wetu wakuu, makatibu wakuu wa wizara zote mbili, Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa na katibu mkuu Profesa Adolf Mkenda, lakini na wizara yetu mama yenye dhamana ya uchukuzi ambayo inasimamiwa na katibu mkuu Dr. Engineer Leonard Chamuriho. Siku zote tumekuwa na ndoto ya kuibadilisha bandari kuwa chanzo cha fedha kwa ajili ya uchumi wa nchi hii, kuwasaidia Watanzania. Tunao maeneo ambayo tunasaidiana TRA kwenye kodi, lakini sasa tunaanza kuona njia mpya. Tumekuwa na deni kwa upande wa biashara ya huduma ya shehena za uvuvi, halijakamilika lakini inakwenda. Sasa hili ni eneo jipya upande wa huduma za utalii, na zote hizo ukiziunganisha unaikuta Tanzania ndio inapaswa kuongoza duniani kwa sababu vivutio vya utalii tulivyo navyo, zile wanaita wonders of the world ziko hapa, na ukiangalia nchi nyingine, kuna nchi ambazo utalii ndio unaowalipia watu kila kitu, yaani huna haja ya kulima, huna haja ya kufanya kazi nyingine ofisini, asilimia 90 kama visiwa vya Bahamas ni utalii. Sasa sisi hatujatumia hizo, tunao uwezo, na ameona Mheshimiwa Rais amezungumzia upande wa maeneo ya utalii Tanzania, asilimia nyingi tu karibu 30, lakini ameongelea ndege na biashara ya ndege ile itakwenda na utalii. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu bandarini tuna wadau wengi. Kwa mfano ziko wizara saba zinazofanya kazi bandarini. Sasa hii ni wizara moja, lakini tuna taasisi 34. Sasa tunapopata wadau wa namna hii ambao sisi ni kiwanja chao, wakitupatia mahitaji yao, tunashirikiana sisi tunatoa miundombinu, basi tunafurahi. Tuna mipango mingi ilikuwa ikikwama kama kwa kukosa ushirikiano namna hii. Tuwashukuru makatibu wakuu hao, lakini na mwenyekiti wa bodi ya utalii, na tuwaombe wizara nyingine zote tunazofanya kazi nazo bandarini waje ili tuweze tukamilishe mambo ya uvuvi, tukamilishe na mambo mengine ya maliasili. Tuna biashara ambazo tungeweza kuzifanya za maliasili hata za mbao na vitu vingine, sisi tukaweza kutoa huduma hiyo.
Tukaongeza kipato nao wakaongeza kipato.